Nawaza Mungu angepanga mchana kiza, usiku jua ndo nuru, au kama angepanga mimi na wewe tuendege kunguru, tungeimaliza anga tupae angani tukiwa huru, riziki kwenye michanga minipekue, wewe udonyoe ndunduru.
Hongera mpenzi wangu, unajua kuimba.
Asante sana.
Ila unajua kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka sheria ya watu waoane? Ili tupate utulivu. Hata mimi kwenye ibada zangu ninazozifanya sio kamilifu. Kwa hiyo leo naomba uniahidi mpenzi wangu.
Najua ni kitu gani unamaanisha. Na nikuahidi tu mpenzi wangu, utakavyoondoka hapa kwenda nyumbani, mimi nitaleta barua, kwa sababu hata mimi ndoto zangu ni kuona mimi na wewe tunaitengeneza familia. Na hiyo ibada ambayo unaizungumzia hata mimi pia inanihusu. Na kuswali bila ndoa, hiyo ibada ni bure kabisa. Kwa hiyo ili tuweze kulikamilisha hilo, ni lazima tuwe wanandoa.
Kweli mpenzi wangu, unaniahidi?
Nakuahidi.
Naomba nikwambie kitu leo mpenzi wangu. Katika hii dunia hakuna mwanaume ninayemwamini na kumpenda kama wewe mpenzi wangu.
Kama ungekuwa ni mtoto mdogo ningesema ukufunzwa adabu, lakini wewe ni mtu wa kale. Hayo unaingiaje kwenye nyumba za watu hivyo? Wewe hujasikia maandiko matakatifu?
Wewe unataka adui apige hodi? Umewahi kusikia kuwa adui anapiga hodi? Tena eti adui apige hodi vitani? Wewe hiyo umewahi kusikia? Utasikia tuvamia. Watu wanavamia, kila mtu anachukua kilicho chake. Kilichonileta hapa mimi leo, nimekuja vizuri tu, nimekuja kupa taarifa. Yule paka wako Kisu aachane na mwanangu, vinginevyo nitamfanya kitu ambacho dunia itanishangaa. Nadhani umenielewa. Hivi marehemu ndio amefanya hivi? Huyu marehemu nina uhakika alikuwa juha. Ah, hata kama hukunijibu. Eti mtu wa nje asionekane ndani. Ah, sasa marehemu alifanya kwa maana ipi? Huyu marehemu na hakika alikuwa juha. Mbona mimi nakuona? Sasa ole wako, usifuatishe maneno yangu. Bye.
Nawaza Mungu angepanga mchana kiza, usiku jua ndo nuru, au kama angepanga mimi na wewe tuendege kunguru, tungeimaliza anga tupae angani tukiwa huru, riziki kwenye michanga minipekue, wewe udonyoe ndunduru. Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangarau nijue hali yako vipi.
Kila ninapoiona hiyo ishara huwa namkumbuka sana marehemu baba yangu, kwa sababu kila anapotaka kuzungumza jambo huwa anaitumia hiyo ishara. Na nakumbuka mara ya mwisho tukiwa safarini na baba mdogo, kabla ya ajali kutokea, baba yangu alikuwa havuti sigara, lakini alitoa hiyo ishara akimaanisha kuna jambo anahitaji kuongea. Lakini kwa bahati mbaya, kabla hajaongea ndipo ajali ilitokea. Haya mamangu, hem niambie, Una kipi unahitaji kuniambia?
Leo ndio nafanya kumbukizi ya kifo cha baba yako eh?
Kwa nini nisimkumbuke wakati yeye ni baba yangu? Ana thamani sana kwenye maisha yangu. Yeye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Lazima nimkumbuke. Na hata wewe mama, siku ukitoweka kwenye maisha yangu nitakukumbuka sana kwa sababu nakupenda na nakuthamini pia.
Mimi na maswali matatu nataka nikuulize.
Usijali mamangu kipenzi. Unaweza kuniuliza chochote unachojisikia.
Je, unampenda mama yako?
Ndio, nampenda mama yangu kuliko kitu chochote kwenye hii dunia.
Je, kuna kitu chochote unamficha mama yako?
Sitoweza kumficha kitu chochote mama yangu kwenye maisha yangu yote.
Na je, umewahi kumdanganya mama yako?
Hapana, siwezi kumdanganya mama yangu hata siku moja.
Sasa nimekuandalia kuna binti utakayemuoa.
Kweli mama, leo ndo naamini kuwa hakuna uongo mdogo. Lakini mimi hapa
simtaki huyo Farishna wako.
Mama, Farishna mimi ni kama pumzi yangu ya mwisho kwangu. Hakuna mwanamke mwingine ambaye nampenda kwenye maisha yangu zaidi ya Farishna peke yake. Farishna ndo kila kitu kwangu mama. Nilikosea tu kukuambia ukweli mama yangu. Mbona unataka unikatishe ndoto zangu? Eh? Hakuna binti ambaye mimi nampenda kuliko Farishna.
Kati ya vitu hivi viwili, Farishna na mimi mama yako, kipi bora kwako?
Nawaza Mungu angepanga mchana kiza, usiku jua ndo nuru.
Mama, mimi nakupenda. Yaani wewe ni bora kwangu, lakini sasa Farishna mimi ndo maisha yangu mama. Wewe unataka mimi niishije mamangu? Wewe unataka mimi niishi kwa mazingira gani?
Nakwambiaje? Nijibu swali nililokuuliza.
Mwanangu umenifurahisha, hongera.
Dogo. Shwari. Mkazozo eh?
Mkameme.
Kumbe shangazi nawe umo eh?
Sana tu. Nimemfundisha mimi huyu.
Mwanangu.
Be baba.
Mwanangu kipenzi.
Niambie baba yangu kipenzi.
Kifo changu na maisha yangu, wewe unakaa upande gani?
Baba, mimi napenda maisha yako baba.
Unapenda maisha yangu?
Ndiyo. Kwa nini unaniuliza hivyo lakini?
Nashukuru sana kusikia hilo. Dogo, uwe shahidi.
Ah, usijali.
Mwanangu, kwa kuwa umekubali kuwa upande wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Niambie baba, niambie. Kuwa huru.
Niwe huru eh?
Ndiyo.
Sasa ninachokujulisha, mimi simpendi kisu katika maisha yako. Nasema simpendi, simpendi, simpendi kisu katika maisha yako. Umenisikia?
Kwa nini baba?
Kisu kwanza ni mlevi. Kisu muhuni. Kisu mbakaji. Kisu ana kila sifa ya ubaya, ubaya uliopo duniani hapo. Kwa hiyo mwanangu, kwa kuwa umechagua kuwa upande wangu, sitaki kumsikia kisu katika maisha yangu. Umenielewa? Mbona kaa kimya? Umenielewa?
Nimekusikia baba.
Nawaza Mungu angepanga mchana kiza, usiku jua.
Nitafanya hivyo kwa kuwa nilikuahidi. Nipo tayari kutia amri yako.
Mimi sikulazimishi.
Riziki kwenye michanga nipe ninyoe ndunduru.
Kama unataka kuniua basi na ukae upande wa kisu.
Hapana baba. Mimi napenda uendelee kuishi baba yangu, kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu. Nipo tayari kuachana na kisu.
Dogo, umemsikia anachokiongea?
Nimemsikia.
Ila naomba unipe muda ili niende nikamkomeshe asije akaja tena hapa nyumbani.
Muda huo nimekupa,
Sawa baba, nashukuru.
lakini si muda wa kuutumia vibaya.
Na kuhakikishia sitautumia vibaya. Kama vile ambavyo unanijali na kufuata ninachotaka, na mimi nitafuata unachotaka wewe baba. Shangazi,
Be mwanangu.
naomba uniazime simu yako nimpigie kisu.
Maelezo yako siyataki. Nimekwambia Farishna simtaki, simtaki.
Hivi mama wewe ni mjinga eh? Wewe ni bogazi eh? Ujielewi? Unakisikia unachokiongea? Una akili kweli? Wewe si nimeshakwambia kuwa mimi Farishna siwezi kumwacha. Unataka nikwambie mara ngapi? Unataka nikwambie na nini? Nimekwambia Farishna siwezi kumwacha. Farishna ndo mpenzi wangu, Farishna ndo kipenzi changu, Farishna ndo moyo wangu, Farishna ndo kila kitu kwangu. Sikiza mama yangu. Kama kukunyenyekea nishakunyenyekea sana. Lakini kwa Farishna sitoweza kunyenyekea hata mara moja. Wewe ulipo hapo. Yaani na imani kwanza ungechelewa kuzaliwa wewe, Farishna angekuzaa wewe.
Wewe unaniona mimi sina akili eh?
Ni kweli bogazi.
Sasa mawili, mimi kama mama yako ujione kwamba mimi sio mama yako. Farishna ndio mama yako aliyekuzaa.
Bora tu iwe hivyo. Kwanza mimi nitakosa mama mwingine. Nikienda kwa Farishna mimi nitaishi kwa amani. Nitapata mama, nitapata familia bora ya kunijali, ya kunipenda na itakayonilinda pia. Sio wewe. Au unamwonea gere? Basi wewe kwa Farishna. Haya, kwa Farishna sasa. Wewe unataka nikupende? Kwa Farishna. Mpumbavu usiojielewa wewe. Mpumbavu na nusu wewe. Eh? Hivi wewe hata unachokiongea unakisikia kweli wewe? Sijamuona mama mwenye roho mbaya kama wewe, ambaye hujali furaha yangu. Au unataka mimi nife? Sasa sikiliza, mimi siwezi kufa, utatangulia wewe kufa. Kwa Farishna huwezi kututenganisha mimi na nani? Na Farishna. Tafadhali, tafadhali, kaa mbali na mimi, kaa mbali na Farishna. Na ukiendelea nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa kwenye maisha yako.
Sasa katafute mama mwingine aliyekuzaa wewe na sio mimi.
Na bora tu hiyo hivyo, ndio tafuta mama wengine. Kwani mama wapotea? Eh? Hello? Ah, Farishna. Ay, Farishna huyo anapiga. Farishna huyo anapiga. Ay, wewe unataka unikatishe furaha kama nani? Kipenzi changu huyo anapiga. Niambie Farishna. Ah. Sawa, nakuja. Nakuja.
Mpenzi wangu, unajua nakupenda sana na sipo tayari kukupoteza kwenye maisha yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu mpenzi wangu, na siwezi kukaa mbali na wewe.
Nawaza Mungu angepanga mchana kiza, usiku jua ndo nuru, au kama angepanga mimi na wewe kunguru, tungeimaliza anga tupae tukiwa huru, riziki kwenye michanga
Wewe ndo kila kitu maishani mwangu. Nawezaje kukaa mbali na wewe mpenzi wangu? Nakupenda sana.
Maneno yako yanaumiza sana moyo wangu.
ninyoe ndunduru.
Na nafahamu ni kiasi gani unaumia. Pia hata mimi nakupenda. Na wewe ndio ule uteka moyo wangu. Kiasi kwamba niko tayari kufa kwa ajili yako.
Hapana, mimi sipo tayari kufa kwa ajili yako. Nimekuja hapa ili nikuelekeze. Naomba tuachane.
Kwa nini?
Nimekaa na baba yangu, naye ndo ameniambia hivyo, na kama unavyojua mzazi ndio Mungu wa pili. Kwa hiyo mimi siwezi nikampinga baba yangu kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu, na kama unavyojua mzazi ni Mungu wa pili. Kwa hiyo naomba tuachane.
Najua iko kitu hakiwezi kutokea kwa sababu unanipenda. Unanipenda, huwezi kuniacha hivi.
Siwezi nikampinga baba yangu, siwezi kwa kweli. Kuanzia leo naomba ushike time zako na mimi nishike time zangu. Na labda cha mwisho nikwambie, sikupendi.
Farishna, hivi unajua unachokiongea? Eh?
Nakijua.
Yaani mimi nazozana na mama yangu kwa ajili yako. Wewe leo unakuja kuniambia maneno kama haya.
Huo ni upumbavu wako. Kwa hiyo kama unazozana na mama yako na mimi nimpinge baba yangu, siwezi. Kamwe. Siwezi. Huo ni upumbavu wako na ujinga wako. Unaanzaje kumpinga mama yako? Ha? Mzazi ndo kila kitu kwenye maisha ya sasa. Mimi siwezi nikampinga baba yangu. Na nakuhakikishia sikupendi.
Kwa hiyo mimi kukupenda wewe nimefanya makosa, si ndio? Mimi nakosea.
Hilo unalijua wewe. Sijawahi kukupenda na haitakuja ikae nikupende.
Farishna, tambua mimi nazozana na mama yangu kwa ajili ya upendo wangu wa dhati kwako.
Nimekwambia huo ni upumbavu wako. Huo ni upumbavu wako. Gombane na mama yako eti kisa mimi? Mimi sikupendi. Kuanzia leo naomba ukae mbali na mimi. Sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji kwenye maisha yangu. Tena achana na mimi kabisa.